Mnaenda kuinunua Jangwani.
Sisi tunaenda kununua Jangwani pale, tunaenda kumpa hela Bibi Karume, Yanga atafute pa kwenda, tunapanunua Jangwani. Mimi ndio nimepewa kazi ya udalali ya kutafuta eneo. Mimi nimepa pointi Jangwani na tushonga na Bibi Karume, tunataka tumtie mzigo wake, Yanga mtafute pa kwenda. Tunanunua Jangwani, tunaenda kuweka uwanja. Uwanja wa Simba unakuwepo pale Jangwani. Watafute pa kwenda.
Hiyo full stop hiyo.
Yaani full stop pale sio kwao. Kwa Bibi Karume kwao, kwani kwao pale?
Siko kwao.
Yanga pale sio kwao. Kama wajui mashabiki wa Yanga lile jengo sio lao. Pale wamewekwa akawa wamehifadhiwa. Yanga ya haya hana pa kukaa. Pale wamehifadhiwa pa kukaa hawana. Tunapanunua matajiri tunakuja.
Hapo ndio wapi?
Tajiri nakuja. Mimi ndo nisha pointi pale, mimi nimepointi pale. Nishaongea na Jeruti pale. Na ya she.
Sehemu nzuri hiyo.
Nishaongea na tajiri George fresh. Tajiri Muhaya mwenye hela zake. Tunakuja kutia hela Jangwani. Yanga mtaama Jangwani hapo, mnaama. Tunakuja kuweka uwanja, mtafute pa kwenda. Wakimbizi wakubwa.
Saka.
Hii Simba tunapoelekea ile bilioni 38 ya mtengeneza jezi bado mdhamini mkuu. Simba ndo klabu ya kwanza itaanza kulipa mpaka mashabiki mishahara. Duniani haijawahi kutokea. Mashabiki wataanza kuingiziwa mishahara kwa mwezi Simba Sports Club, kwa utajiri wa Simba. Ni kulinda brand ya Simba.
Nyinyi ni matajiri sana.
Simba tunapokuambia Jeruti anaenda kutengeneza uwanja, mimi hapa, mimi ndo dalali mkuu wa clearance, dalali mkuu wa clearance wa kutafuta maeneo. Mimi ndo naenda kutafuta viwanja. Nisikize, kiwanja cha Simba cha mpira cha mechi. Ule uwanja wa Bunju ni uwanja wa mazoezi. Kama dalali mkuu natoka clearance, naenda kutafuta eneo la Simba la kiwanja. Tunaenda kuchukua eneo la Jangwani, tunanunua Jangwani, tunatengeneza uwanja Jangwani. Tunaongea na Mama Karume, tunamlipa bilioni 3, tunanunua Jangwani, tunatengeneza uwanja. Yanga watafute pa kwenda.
Ah, Mandala.
Tunataka tuonyeshe ukubwa na mabavu yetu. Tunaenda kupanunua Jangwani kutengeneza uwanja wa Simba Sports Club Arena.
Sasa ukorofi.
Sio korofi. Kila mtu anadili na hela yake shehe. Yaani kila mtu anatamba na hela yake babu. Maeneo yanauzwa. Yanga ni jengo sio la kwa la Mama Karume. Tunaenda kununua, tunampa Mama Karume bilioni 3.3. Hakuna Mtanzania akatae bilioni 3 kuuza eneo lake. Hakuna. Tunaenda kununua jengo la Yanga kwenda kutengeneza uwanja wa Simba Arena. Yanga watafute pa kwenda. Hii Simba, unapoongelea Simba unaongelea klabu tajiri namba 2 kutoka Afrika. Ukitoa National inafuata Simba Sports Club.
Haya.
Simba hii unayoiona ndio Simba inaleta ukombozi katika nchi yetu Tanzania. Sikiliza Mungu.
Nakusikiliza.
Kwa nini nakwambia mashabiki wa Yanga wakapimwe akili?
Hebu niambie, hivi kwa sababu gani unasema mashabiki wangu wakapima akili?
Nina wasiwasi na ubongo wa mashabiki wa Yanga. Tena mashabiki wakubwa, mafans ambao anakuja kwenye kamera kama sisi. Leo hii anasimama mwalimu Yanga, maiki zimejaa mbele, anakwambia eti kombe la muungano kubwa kuliko kombe la shirikisho. Sasa wewe si kichaa.
Ndio kasema hivyo.
Sasa atakiwa kamatwa akapimwe akili Milembe. Na waomba serikali kama Milembe odi zao ndogo waongeze odi, kwa sababu kuna watu wamechanganyikiwa. Kwenye hili swala la Simba kuweka bilioni 38, watu washakuwa machizi mjini hapa. Kuna watu wataokota makopo, watu wamechanganyikiwa. Watu wamekasirika shehe. Haya, nikuulize swali. Leo hii watu wanapinga hii bilioni 38. Wao wanajua mkataba wa Simba na Jeula upoje? Wao wanajua akaunti ya Simba? Wanajua siri za Simba?
Hapana.
Kwa hiyo nataka uniambie Simba isimame mbele ya Azam idanganye umma. Klabu kama Simba yenye status kubwa, yenye followers milioni 7.6, ije idanganye mbele ya umma eti kwa ile hela ni feki. Simba Sports Club. Simba ikudanganye wewe ikusaidie nini? Simba ni klabu ya mfano. Leo hii nchi imepata heshima. Hebu nikuulize swali bwana nani?
Hebu niulize.
FIFA kule wakae waseme wataje nchi nne. Nchi ngapi? Nne. Ambazo zinatoka timu bora Afrika. Itataja ya kwanza National kutoka Misri. Itatajwa nchi ya pili South Africa ambayo inatoka Mamelodi. Nchi ya tatu itatajwa nini?
Tunisia, ambayo toka expense ya Tunisia. Nchi ya nne itatajwa Tanzania. Huo ni ufahari, wanatakiwa mshangilie. Yanga wanatakiwa waeke yani Yanga wanatakiwa waeke piramidi, Yanga wafunge vibwaya, wanatakiwa wafunge mbeleko, washangilie Simba kuwa ya nne.
Sio wanune.
Yanga wanatakiwa watembee na matarumbeta, watembee kifua mbele kuishangilia Simba ni ya nne. Simba imebeba nchi. Leo hii Simba inaleta heshima ya mpira Tanzania. Mpira Tanzania unaonekana mkubwa, umekuwa ya nne Afrika. Leo hii anaibuka shabiki wa Yanga kashakunywa viroba vyake, eti anamwambia eti oh, rais wa Zanzibar tunaomba wachunguzi wa Simba wanachimba uwanja. Kwa akili yako rais wa Zanzibar anaweza kukusikilizeni utumbo wenu mliokunywa viroba? Kuna mtu asiyojua Godi Yanga anakunywa kiroba? Kuna mtu asiyojua? Kuna mtu asiyojua Mchome anakunywa gongo? Kuna mtu ajui? Wanajua Mchome mlevi mnywa gongo, Godi Yanga mlevi mnywa viroba. Kwa hiyo hawezi asimame hakae aongee eti aseme eti oh, rais tunaomba mwachunguze Simba. Yaani kwa akili zao mbovu, nchi iache kushughulika na masuala ya kinchi ya Simba Sports Club, msikilizwe nyinyi watu mliofeli.
Wanahoja.
Yaani nchi iache kuisikiliza Simba Sports ambayo inabeba bendera ya taifa kuifanyia vizuri. Tuwasikilize nyinyi ambao mnafanana na Ruvu Shooting.
Simba Yanga wafanya shooting.
Sasa Yanga na Ruvu wana tofauti gani? Yanga na Fountain Gate wana tofauti gani? Alafu unainuka kichaa mmoja unasema eti mashindano ya shirikisho ni madogo kuliko mashindano ya muungano. Kuna muda lazima waheshimu ukubwa wa Simba. Yanga ingetangazwa ya nne. Leo hii mabango nchi nzima kwa na mabango hapa. Nchi yote mabango. Yanga ingetangazwa ya nne. Yanga ingeingia nusu wangebandika mabango nchi yote hii. Lakini
Supu kama zote.
si umeona Simba Sports ilivyo?
Na supu juu.
Simba Sports umeona? Imeingiza bilioni 38.8. Ni hela kubwa kitanzania. The respect of money.
Sasa
Mchambuzi umekaa ushalipwa posho tayari, uiseme vibaya Simba. Eti mchambuzi ushalipwa hela, ukae uiseme vibaya Simba. Sisi tunakuangalia, tunakuchora unavyojitoa akili.
na mzumu tu.
Leo hii Simba imewapa heshima nyinyi waandishi. Simba imnunui mwandishi ili iseme vibaya Yanga. Tunachokifanya Simba tuna uwezo wa kuchukua waandishi waje waongelee mpira. Juzi waandishi wamepanda boti wameenda kula la Zanzibar. Au hujaona Musu umeenda au si umeenda mu?
Yenda. Wewe.
Wewe bila Simba boti ungepanda. Lile boti VIP ungepanda mu wewe.
Sasa nategemea.
Na nasikia mmepewa mpaka hela za kulala guest.
Tegemea sasa.
Mlale hoteli. Ila nyinyi kina mume mmechukua hela mmeweka mfukoni mmerudi, mmefanya mambo yenu.
Hiyo hapo.
Unapoenda kwenda kufanya kazi za Simba uende kwa hasara. Simba hawezi kukuita akupe bakuli la supu. Kuna watu wanaita waandishi wanaenda kupoteza chaji zao kublandi vitu vyao, wanapewa supu. Simba inakulipia nauli ya kwenda ya kurudi, na pia unapewa posho ukale na mpenzi wako kwako.
Hiyo
Kwenye shughuli za Simba zile unazoziona zile wewe nadhani ongea kitu tunachokielewa.
sanii.
Hizi hamasa za Simba, kuna gari special inaandaliwa kwa ajili ya waandishi tu.
Hiyo
Costa inamwaga maji mbele, inatembea na waandishi.
ipo.
Ila unapofanywa hayo mambo yote uambiwi uiseme vibaya Yanga. Fanya kazi za Simba uondoke. Sisi hatuwezi kumlipa mwandishi aiseme vibaya Yanga. Tunakuita mwandishi uje uonyeshe vitu vyetu sisi vya Simba tunavyovifanya, Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Hiyo ndo kazi ya Simba. Ndio kazi ya klabu kubwa. Sisi sio klabu ya wambea. Sisi sio wambea. Huwezi kukuta kiongozi wa Simba eti Yanga anacheza na timu fulani, kiongozi akanunue jezi ya Simba ya hiyo timu.
Kuna klabu ya Ombea.
Sisi wambea, kwani si wapo wambea, kwani tuwaone? Kuna watu wameweka ahadi ngumu ambayo ahadi hauwezi kuweka wewe mu. Mwe mtoto wa kiume huwezi kuweka ahadi. Eti oh, ya Simba akivuka nimeweka kitu hiki. Kitu kitaji kwenye kamera, huwezi kukitaja vitu alivyoviweka. Haya sasa tumevuka tugee. Tunavaa max za tukuogopi she. Ukiweka ahadi sisi tunataka kweli. Wewe umeweka mwetu tulikutuma uweke. Tunataka. Tunavaa max, wewe umeweka, kwani tulikutuma uweke?
Kuchukua hadi yenu.
Tumekuja wewe umeweka. Wewe ulivyoweka unatarajia nini? Eti oh, yule mwanamke, yule Mzwanda kimzwanda ni mwanamke.
Alizosema mimi ni Simba kivuka anaolewa, yule ni mwanamke haki yake kuolewa. Kwa hiyo unamwigia Kemzwanda na kuweka hadi kama Kemzwanda. Yaani wewe mwanaume mzima una ndevu unaweka hadi kama Kemzwanda eti oh Simba akivuka si hivi na hivi. Sisi tutakuja kwetu tunavaa maxi. Mtakuja kutukimbia sisi. Muone oh mandazi, sasa tuogope hayo maswala. Tunakuja. Sisi tunakuja.
Sasa hiyo inaonyesha nini tafsiri hiyo uliokuwa unakizungumza?
Ipi?
Inaonyesha taswira gani kwamba nyie ndio timu ambayo sio kuiongelea sana?
Sikiliza. Kafu kuiambia Simba ya nne sio kama amechagua kama uchaguzi.
Hawajakosea kwa maana.
Wameangalia pointi. Nisikilize.
Lakini wanasema kwamba nyie mmejipangia wenyewe.
Ngoja nikusikilize. Kwani anaongoza ligi Tanzania ni nani?
Yanga.
Yanga kajipangia pointi.
Hapana.
Si pointi ndo zimefanya kuwa kwanza juu.